Eyo, eyo, what's up people? This is CHUMANI MUSIC and leo tuko ndani ya Chumani tukiwa tuna launch on online TV yetu ikiwa inaitwa Chumani TV Online. So nikiwa katika mishemishe zangu tu kutembea tembea tu nimeweza kukutana na kijana huyu kwa majina anaitwa nani?
Kwa majina ni Joseph Lewa Jacob.
Okay, Joseph Lewa Jacob ni kijana ambaye nimeweza patana na yeye ndani ya mji wa Chumani. Nilikuwa nikitembea tembea kama nilivyoarifu. Nikakuta yuko na talanta na kama wana CHUMANI MUSIC tuna support na kunancha talent tofauti tofauti. So wewe kama Jacob, talanta yako ni gani?
Mimi ni mtangazaji wa habari pamoja na mpira.
Okay, kama anavyoarifu kuwa yeye ni mtangazaji wa news ama habari tofauti tofauti ikiwemo za mpira. Na Jacob, kama unavyosema kuwa unatangaza habari tofauti tofauti ikiwemo za mipira, unaweza ukatupatia kionjo kiasi ya hizo habari zako
Tuseme za michezo ama habari za dunia, pengine matukio.
zozote tu, unaweza ukatupatia tu.
Sawa. Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji hapa ni Joseph Lewa anayekusomea taarifa hizi. Gavana anayepigania kugombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa hatimaye amekatazwa cheti hicho. Gavana huyo wa zamani wa kaunti ya Nairobi, Mike Mbuvi Sonko, hatimaye ameweza kunyimwa cheti cha kupigania kiti cha ugavana katika kaunti hiyo na tume ya uchaguzi ya IEBC. Mike Mbuvi Sonko alikaa takriban masaa 5, lakini aliweza kukikosa cheti hicho ambacho alikuwa anakingoja kwa hamu na gamu. Ndiyo hiyo.
Wow. Inaitwa Pure Talent, talanta iliyo murwa zaidi kabisa yani. Na nafurahi kwa sababu unafuatilizia kila kitu kinachoendelea katika nchi yetu ya Kenya na tunafurahi kwa hilo. Na tukisema kuwa unatoka maeneo gani kamili yani?
Mi natoka katika mji huu wa Chumani, lakini natoka katika kijiji cha Mkongo.
Oh, kijiji cha Mkongo. Na si mara yako ya kwanza kuendeleza mahojiano haya. Ushawapitia mahojiano kama haya?
Nimefanya mahojiano mbalimbali na kuna mahojiano mamoja nilifanya na mtangazaji mwingine tajika hapa nchini Kenya, Ali Hassan Kauleni, na aliweza kunipatia moyo akiniambia kwamba kijana, kipaji unacho, kwa hivyo endelea kufanya mazoezi na mwisho utafika pale ambapo unataka.
Oh, Mwana Hassan wa Ali. Ikiwa huo ni mtangazaji maarufu sana katika nchi ya Kenya, akiwa ni mtangazaji pale inaitwa Radio Maisha, radio zaidi ya radio nchi ya hii ya Kenya. Na pia tunafurahi kwa sababu tunapata Chumani inapata kutambulika katika uso wa Kenya na katika uso wa East Africa. Na hivi karibuni sisi tukiwa ni wana CHUMANI MUSIC, tukiwa tumepania kuipeleka hiyo ndani ya Afrika nzima. Talanta kutoka mji wa Chumani ndani ya Kilifi County ikaweze kutambulika zaidi na zaidi. Na unaweza patikana vipi?
Katika mtandao wangu wa YouTube pale niko na channel yangu inaitwa GBBC Swahili Media. Pale unafika, unabonyereza, unafinyiriza pale kitufe ambacho kimeandikwa kwa rangi nyekundu subscribe. Utakuwa unanipeleka pahali.
Kama ulivyosikia unabonyereza unafinyiriza ndani ya GBBC News with anaitwa nani?
Joseph Lewa.
Joseph Lewa. So mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe ndani ya CHUMANI MUSIC, na pia mafans wa CHUMANI MUSIC msisahau kutembelea YouTube channel ya GBBC Swahili News, mkaweze pia kusubscribe, kufollow for more news, na pia msisahau pia kucomment.
GBBC Swahili.
Asanteni.